Body for the gang, welcome to Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa ina trend kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. On the MRC niite Vida Mswahili, ni mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini kule Instagram, napatikana kwa jina moja tu la Vida Mswazi. Fanya kama unanifollow ili mradi kuweza kuzipata zile updates kila itwayo leo. Sasa huu mwezi bwana, kuna mastori mengi sana ambayo yalikuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa story ambazo zilikuwa zinashika hatamu sana, ambazo zilikuwa zinaenda viral sana, ni kuhusiana na Kajala Masanja pamoja na Paula. Mara Paula kafanya hivi, mara Kajala kafanya hivi. Watu wakawa wanauliza why P Funk Majani azungumzi chochote, kwa sababu tunafahamu P Funk Majani ambaye ni baba mzazi wa Paula. Kwa hiyo watu wakawa wanasubiria kwamba Majani atazungumza nini, lini Majani atazungumza, Majani atatoa tamko gani? Kwa hiyo watu wakawa na hiyo attention kwamba Majani atazungumza saa ngapi, atazungumza lini na atazungumza kitu gani. Lakini leo bwana, kupitia kipindi cha XXL kutokea pale Clouds FM, P Funk Majani, huyu ni producer kutokea pale Bongo Record, ameweza kufunguka kuhusiana na hili sakata ambalo lilokuwa likiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Cha kwanza ambacho kiliweza kunishtua hata mimi Mswahili baada ya Majani kusema kwamba huyu mtoto anatafuta laana, kwa sababu kumbe Paula alishawahi kufungukaga kwamba Majani sio baba yake na vitu kama hizo. Sasa tumsikilize P Funk Majani, huyu hapa.
Kwa sababu nilishawaambia mwaka jana, sijawaambia kwamba mimi nishajitoa. Na mtu kishajitoa, umesha give up, basi mjue ndio hivyo hivyo. Kwa sababu mtoto anatafuta laana pia, alishaniambiaga mimi wewe sio baba yangu, basi baki hivyo hivyo, umenielewa? So na Kajala sio familia yangu. Bahati mbaya ndio nilifanya uamuzi mbaya, nimezaa na mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa hata mama. Nihusu kwa ufupi kwa sasa, kama mtoto kishakwambia wewe sio baba yake, utafanya nini? Utamng'ang'aniza? Si ana miaka 18, ila na familia yangu nyingine ambao lazima nisimame kama baba, nihakikishe wapate mazingira mazuri, malezi mazuri. Na pia hivi vitu wanavyofanya hao ndugu zetu huko vinaathiri hata hawa, unajua? Kwa sababu wanachukulia oh, wadogo zake fulani, hata shuleni wapi, sijui kama unanisoma. Ule uchafu unaotokea kule ina reflect kwa hawa wengine hawa, ambapo sio vyema hivyo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa sana. Wametuvunjia sana heshima hawa watu. Mambo
Mm.
Se.
nikwambie kitu cha msingi, wewe nikwambie jibu sahihi. Naona maisha sio Instagram.
Yeah.
Mm.
Sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio social media. Sijui kwa mijinga ukisoma toa tamko, tamko kama nani?
Sure.
Wewe ni nani nikutolee wewe tamko? Umenielewa?
Sure.
Tamko imeanza kwenye Instagram au sijui kama unanisoma. Huwa vitu vya kifamilia inatakiwa ukae na wazee na wale walioharibu, waliosababisha mazingira sio wale, ndio mnakaa chini kifamilia, sio kuwekaeka kwenye mitandao, vyombo vya habari, vitu kama hivyo.
Mm.
So na wenyewe ni wapuzi, masuala kuvujisha vujisha mavideo na nini hivyo sio sahihi hivyo vitu, umenielewa? Wale kwa kweli hawana ushirikiano wowote. Okay, I'm coming son. You can't open. I say unaweza kanipa nafasi dakika moja? So kuna kwa nikwambie kitu ni kwamba tunapigia simu au kupigia simu anakutafutia kisingizio, niko hospitali naumwa, Kwa sababu wao wenyewe ndio wanahusika na hivi vitu, wanaendekeza.
Mm. Bwana.
Wewe kwa mzazi unakaa tu, unakaa kimya, au mkemei mwanao au mnyooshi, umeelewa?
Mm.
Lazima umpane. Mimi naona anapenda mazingira, kwa sababu utakuta ndio analeta mkate nyumbani, sio anashindwa kumsema.
Mm.
Sijui kama unasoma, sio
Mm.
Sure.
unajua familia zetu hizi zingine hizi.
Mm.
Hongera yao, so wametaka hicho. Ukichezea moto lazima utaungua. So mimi nifanye nini? Nilie au? Kwa nini? Kwa nini? Wewe ni mtu mzima, wewe unajua kwamba kuna kitu kina kiwango mwisho wake, kuna mwisho wa kitu, umenielewa? Ukiona kabisa hii ni shida inakuja, bado tena unaendelea unachochea zaidi na zaidi na zaidi, mwisho wake si ndio huo mliotaka, au? Umenielewa? Kama mna magomvi ya kimapenzi na nini, kwa nini mweke na nini? Nendeni polisi. Wangeenda wao kwanza polisi, wangeripoti bana, jamaa alifanya hivi na hivi, umenielewa? Lakini sasa sio michezo chezo hii. Ndio kama nilivyokuambia, matatizo ya familia huwa hayatakiwi yawekwe kwenye mitandao.
Kwa sababu leo hii tungejua wewe kwani askofu hauna matatizo ya kifamilia wewe? Sasa tumeshawahi kuyasikia duniani hapo. Umeona, wajiheshimu, heshima hamna, wajiheshimu wao wenyewe. Kama hujiheshimu mwenyewe, hakuna mtu anaweza kukuheshimu wewe. Inaanza kwanza na wewe, jiheshimu, alafu watu wengine watakuheshimu.